69Mediatz exclusive update.
Kwanza mimi lazima niseme ukweli, namuombea mabaya sana Ramadhani Kayoko, wallahi wabillahi, Mwenyezi Mungu ananisikia sasa hivi magharibi, watu wanaswali magharibi, namuombea mabaya kwa kitendo alichokifanya. Haiwezekani mtu kwenye penalty box anapiga mkasi hapo refa anasema sio penalty. Hamna kitu kama hiko. Kwa hiyo mimi binafsi simzungumzii mwingine, namuombea mabaya Kayoko na limkuta itakalomkuta kwa kudra za Allah.
Shabani Kayoko Muislamu mwezio.
Eh?
Kayoko Muislamu mwezio.
Muislamu lakini akiwa anafanya mambo mabaya kwa sheria zetu za dini, mwizi anakatwa mkono. Kayoko alichokifanya, kuna watu wamekufa watatu. Wamekufa watu watatu. Wamekufa watu watatu. Kwa hiyo kitendo alichokifanya Kayoko sio kitendo bora, anatukosea sana. Na niwaambie watu kwenye mpira wanatia hela, tunasikia watu wanatia mabilioni ya pesa. Leo anatokea mtu mmoja tukashakula milungi yake na macho yake ya nyege, anaenda anatuua sisi. Kwa hiyo tumwambie Kayoko tunamuombea hata kama isisiwe leo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatulipia dunia hii, atatujua kama sie nani.
Kayoko huyo. Lakini
Tunamuombea mabaya.
jamani, wanasema hivyo wanufaika wa refa sio pinzani pekee, hata nyinyi mmenufaika Dodoma Jiji, mmenufaika kule Azam na Zanzibar, wote mmenufaika.
Mechi ya Dodoma Jiji na Simba, beki kafuata mpira kaukosa mpira kamkatua Shabalala, ni penalty halali.
Mbona za nyuma muone kama nyinyi kwa mnufaika?
Za nyuma zipi? Nikumbushe wewe unaosema.
Unaambiwa na Azam kule magoli offside, magoli offside Zanzibar.
Na Azam ipi? Offside ya Zanzibar iko wapi?
Watu wanasema hivyo.
Haya maneno yenu, nisikize kitu nikwambie mwandishi. Nyinyi tatizo waandishi mnakuwa mnapublisha mambo. Sheria za mpira 17, offside iko wapi ya Zanzibar imechezeshwa? Juzi tumeona dakika 5 washacheza faulu 3 za penalty zote. Ulaya kuna mechi nimeona penalty 4 refa kafunika zote. Kwa nini marefa wetu hawajifundishi? Watu wanatia hela kwenye mipira jamani. Watu wanatoa mamilioni ya hela. Tumemsikia Ghalibu GSM katoa hela.
Mnaumia ni nyinyi.
Tumemwona Mo anatoa hela. Tunamwona Mzee Balesa anatoa hela. Watu sasa hivi viwanja vinazidi kuongezeka, vilabu vinatengeneza. JKT Ruvu JKT tumeona wametengeneza uwanja Azam. Leo tuko KMC kwa sababu mpira watu wanaupenda. Ifikie wakati marefa wetu lazima watambue michango ya wale watu ambao wanaotoa pesa, wasije kuturudisha nyuma tena. Kwa alichokifanya Kayoko, wallahi wa billahi Mwenyezi Mungu atamlani. Tena yule laana matullahi, sehemu yote atakapotembea Mwenyezi Mungu ampe gharika yoyote yule kiumbe.
Anamlani kweli. Bali natoa macho kama ya Kayoko.
Nazungumza kweli kwa sababu yule mtoto kaua watu wawili kwenye Simba.
Kweli huo.
Sasa yeye asife nani? Mimi nasema hivi, alichokifanya Mwenyezi Mungu amtie gharika yeye na familia yake.
Wewe Shabani wewe.
Nakwambia, yani nazungumza ukweli, tumepoteza watu wetu wawili.
Shabani, mbona kama umefika mbali Shabani?
Kuna mzee wangu mmoja Yombo, kuna mtu mwingine kafia Mwanza. Wale wamekufa. Kayoko kafa, yuko singlum kwake anasaga gomba.
Yupo hai.
Sikiza nikwambie kitu, kaua watu na sisi na ndo tunamuombea.
Siku yake bado.
Mimi binafsi kila ninapoamka alfajiri namswalia swala ya kumwombea Mwenyezi Mungu amtie khalika,
Namwombea.
Hiyo suna.
na namfungia na Mwenyezi Mungu amtie khalika.
Shabani kwa
Sisi hatukatai kufungwa Simba, hata tufungwe mara 100, lakini fair play iwepo.
Ila sio kwa muundombinu.
Sisi Simba ni klabu ya mpira. Ndio maana mpaka leo klabu ya mpira tuko nafasi ya 7 katika ukanda wa Afrika. Vilabu vyote vinapiga kelele sawa sawa na wale wanaonyonya mavi na lile tipa. Sisi ndo tunabeba nafasi ya 7 katika ukanda wa CECAFA. Sisi ndo tumebeba CECAFA mgongoni. Nitajie timu nyingine katika ukanda wa CECAFA ambayo iko nafasi ya juu zaidi yetu.
Simba mko juu.
Sisi ndo baba wa CECAFA. Sasa waamuzi hawa Tanzania kwa mipango yao lazima wajirekebishe. Hatukubaliani nao. Leo tumepata matokeo, tumeona baadhi ya makosa. Wajirekebishe. Matatizo ya kibinadamu hatuyataki. Mbona Ulaya matatizo ya kibinadamu hakuna?
Yapo Bongo tu.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa shirikisho la mpira nchini kwetu?
Wanatuletea bongo tu. Wanachama chao wakae chini waweze kufundishana. Watu wanatia hela kwenye mpira. Leo watu tumeacha majukumu. Nimekuja hapa saa 7:30 mpaka sasa hivi saa 1 kasoro. Nimeharibu si chini ya masaa 5. Ningezunguka huko ningepata riski ya kula na familia yangu. Nimefuata nini? Mpira. Kwa hiyo waamuzi watambue kwamba na sisi tuna mchango, na sisi na ndio tunayechambua mpira. Sasa ifikie kipindi na wao wachezeshe sheria 17. Hataki kupendelewa. Simba tupendelewi na mtu yoyote, hatuhitaji. Tunachohitaji fair play ili mpira uchezwe. Kayoko, narudia tena. Kayoko.
Uona lia na
Kayoko, Kayoko. Mwenyezi Mungu amlani yeye na kizazi chake atakachokizaa.
mchezo wa leo umemalizika, mmevuna.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3 na ndonia yetu.
Na baada ya mechi hii tumemaliza, tunajipanga mechi ya JKT Tanzania Jumanne. Tukimaliza hapo dhidi ya Mashujaa Kigoma. Kwa hiyo hatuna cha kupoteza, hatuna maneno mengi. Tunawapongeza wachezaji wetu, wamefanya vizuri, tunapongeza benchi letu la ufundi na niwapongeze wanachama waliojitokeza katika uwanja wa KMC Complex kuja kutoa hamasa klabu yetu kwenda kufanya vizuri. Lingine hakuna zaidi ya pointi 3 tumeipata, tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio, show me the way anawatanguliza.
Mkulungwa, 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 fullback namba 2, hakuna Tanzania kama yeye.
Ndio.
Halali yake kupata.
Ndio, halali yake kupata.
Yuko vizuri na kafanya kazi kama tunahitaji wana Simba.
Juma Mgunda mechi ilimpalia.
Nimeona mzee bado hajaanza kazi, bado kuna yule tajiri wao nani Utopolo alisema tajiri wakati anavaa kapelo ya shilingi 500 Kariakoo. Watu wa Yanga wajinga sana. Weza hela na hela angevaa kapelo ya shilingi 500 hiyo. Kapelo imepauka. Si ndio yupo pale kwenye benchi au sio yeye? Babu yangu Juma Mgunda Guardiola mnene atakapoingia Namungo. Shughuli hao atakayekuja nyuma wanayo.
Ndio. Unamwona kinao kufanya vizuri zaidi.
Nimeona Namungo mzuri lakini Simba bora zaidi ya wao.
Simba leo bora.
Sio leo, kila siku.
Kila
Ni bora.
Kila siku.
Tumemwona Musa Pinpin Kamara leo ametulia golini.
Golikipa bora.
Clean sheet anazo, ana baya.
Golikipa bora. Golikipa hatari.
Ana baya yule.
Lakini kuna watu wanataka kutengeneza majungu na tuwaambie tunamwamini kwa 100%.
Wanamfanyia 100. Na
Yes.
Mtengenezea figisu Shabani. Mbona mapema?
Wanamtengenezea kwa sababu ya manufaa yao.
Kwa sababu ya manufaa.
Lakini sisi ndio wenyewe na sisi ndio tunamkubali na yule na ndio golikipa wetu namba 1 kwa sasa.
Ana baya yule. Yeah.
Na tuna magolikipa wawili wa kutisha. Ayubu Lakred ambaye ni Mwarabu. Hamna klabu yoyote yenye uwezo wa kumsajili Mwarabu. Nitajie klabu gani?
Zaidi ya Simba.
Sio wazungu uchwala wanaokuja kutalii Kilimanjaro. Yule Mwarabu, unapozungumza Mwarabu ina maana unazungumzia ngozi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa unapomzungumzia yule Ayubu Lakred Mwarabu, akimaliza mpira ndio kuswali.
Ana baya yule.
Una lingine au umemaliza? Umemaliza eh? Haya.
69Mediatz exclusive update.